Yanga anachokipigania kweli ana haki.
Ndio.
Yanga anachokipigania kweli ana haki. Lakini sio Yanga kufanya hivi.
Ndala Simba hapa kuizungumzia michezo bana, kubwa zaidi ni hili la dabi ambalo linaendelea kwamba nyi wana Simba mnacheza, lakini Young African hawachezi mpaka mambo yao yale manne walioyataja yatekelezwe yote. Unaliongeleaje kwanza swala hili, tukianza swala la dabi kwanza?
Nashukuru ndugu yangu. Unajua swala la dabi hili limekuwa swala kubwa sana mpaka dakika hii tunaongea. Swala ambalo limechukua taswira mpya kabisa ndani ya ligi yetu ya mpira Tanzania. Na haijawahi kutokea. Na yote haya yanasababishwa urafiki wa kijinga, au tunaweza tukasema ule uswaiba. Na sisi tuliyaongea mapema wana Simba haya mambo haya. Haya mambo ya kuzipa timu urafiki, kama nakumbuka mwekezaji make mimi namuita GSM ni mwekezaji pale Yanga. Alipewa dhamini vilabu zaidi ya vinane, tuliongelea sisi ili swala, urafiki umetengenezwa. GSM alifikia hatua hata apewe ligi, aongoze ligi yeye ndo apewe ligi, yani yeye apewe ligi ashirikiane na CRDB na NMB, si ndio? Tuliongea si wana Simba. Tuliyajua madhara yake ni nini. Tulijua itafika kipindi siku zote mwisho wa urafiki ni uadui. Tulijua mwisho wa urafiki ni uadui. Uadui ni huu hapa tunauona sasa.
Naona sasa hivi.
Huu ni uadui juu unaendelea kati ya Simba, kati ya Yanga na bodi ya ligi.
Kwani nyie hampo Mandala?
Sisi ukiangalia kwa makini Simba tupo, sisi tunaangalia hivi kwa juu. Yaani sio wanapopigana sisi tunaangalia hivi. Sisi point yetu ni moja tu, dabi.
Kati nyinyi ndo wachonganishi Mandala?
Sisi tulichukua kwa sababu undugu ulivyozidi urafiki, ilibidi tuchukue hasi na chanya kuzi.
Kuziguzi.
Ndio tulichokifanya sisi. Tukachukua hasi na chanya tukaifanya hivi. Kwa sisi mama wanatokea sisi kwetu si furaha. Si ndio? Sikiliza. Unajua Yanga anachokipigania kweli ana haki.
Ndio.
Yanga anachokipigania kweli ana haki. Lakini sio Yanga kufanya hivi.
Sasa ili apate haki yake ndo afanye hivi.
Wala sio Simba.
Nani sasa?
Hii haki inatakiwa ipiganiwe na timu ngeni, labda imetoka sio Uganda ije Tanzania ngeni ndo apiganie. Kwa nini nakwambia sio Yanga wala sio Simba?
Sasa mpaka mtu atoke huko Mandala kupigania kweli?
Sikiliza. Yanga na Simba wanaojua mpira wetu wa Tanzania upoje. Yanga na Simba tunajua uendeshaji wetu wa mpira unaendaje. Sisi tunafuata sheria katika 100%. Sheria na kanuni zinafuatwa 35.5%, 74.9% zote ni busara. Yaani mpira wa Simba na Yanga ulivyo kwa upande wa bodi ya ligi na TFF, sheria na kanuni zinatumika 35.5%, ila 74.9% zote.
Sasa Mandala huoni hiyo ndo shida?
Tunapongelea shida, kama bodi ya ligi wajisafishe, Mguto ajiuzuru, Yanga warudishe kombe la 2017 walirudishe. Unajua mtu unapoamua kuwa mtakatifu, nisikilize, hata vitabu vya Mungu vimeongea. Kama ulikuwa mwizi unaamua kuwa mtakatifu, rudisha vitu ulivyochuma kwa dhambi. Vitabu vya Mungu vinasema kama umeamua kuokoka, rudisha vitu ulivyotafuta kwa dhambi. Yanga walifanyia dhambi Simba, walimpokonya ubingwa 2017. Nikukumbusheni labda nyinyi mlikuwa wadogo.
Kwani uongozi ulikopo wapi?
Nisikilize. Yanga walifanya dhambi nyingi katika ardhi ya Tanzania. Warudishe basi zile pointi 3 za dabi raundi ya kwanza Simba na Yanga, mpira ulitoka, warudishe zile pointi. Si dhambi hawataki. Wao wamenyooka, malaika afanye makosa. Warudishe pointi za raundi ya kwanza. Wanataka viongozi wajiuzuru kwa sababu wamefanya dhambi. Wanachokisema Yanga ni sahihi, kweli wamefanya dhambi, wajiuzuru. Kama mmekiri wale wanafanya dhambi, nyinyi ndio wafanya dhambi wenzake. Kwa sababu wafanya dhambi wa mpira Tanzania, Simba, Yanga na bodi ya ligi na TFF ndio wafanya dhambi. Kama wewe umeamua kuokoka, unashumu bodi ya ligi na TFF wajiuzuru, rudisha mali ulizochuma kwa dhambi. Yanga warudishe zile pointi 3 za dabi za Simba na Yanga raundi ya kwanza za dhambi, mpira ulitoka.
Mandala yale akishapita.
Nisikilize. No, si dhambi, tunaongelea dhambi hapa.
Zilizopita.
Kwani Yanga kipindi wanashtuma matakwa yao manne, mambo mengi salipita. Na alisema kuna jambo aliliongea muda.
Si ndio? Si wanataka waokoke. Yanga sasa wamekuwa walokole, wanataka waokoke, yani hataki dhambi. Wao wanataka waokoke. Mtu wote anataka aokoke, rudisha mali ulizochuma kwa dhambi. Lile goli waliomfunga Simba, mpira ulitoka nje. Warudisha pointi 3. Yanga warudisha ubingwa 2017. Kuna mchezaji alicheza Kagera Sugar anaitwa Faki, kama unamjua. Faki alichezeshwa na bodi ya ligi, alichezeshwa na Kagera Sugar akiwa na kadi 3 za njano. Kwa kanuni za mpira na sheria, mchezaji akiwa na kadi 3 za njano anatakiwa timu ipokonywe pointi 3.
Wapokonywe.
Na kweli Kagera Sugar alipokonya pointi 3, alipewa Simba kutokana na kanuni na nini na sheria. Yanga baada ya kuona vile, Yanga kaita press, wakasema bodi ya ligi amemwaga mboga, sisi tunamwaga ugali.
Sasa Mandala, kwenye hili mwanzo ile mechi ya tarehe 8 ile mwezi wa 3 mlitoa barua yenu mkasema kwamba nyinyi hamchezi mpaka alofanya ule uhuni apatikane. Umeona? Lakini mpaka hivi leo hajapatikana. Leo mmetoa barua kwa kusema kwamba mechi nyinyi ipo pale pale, lakini pia mnahitaji ripoti ya uchunguzi. Pia hili unaliongeleaje?
Waandishi msipotoshe umma. Waandishi nyinyi msipotoshe umma bwana, nyinyi nategemea nyinyi watu mna elimu kubwa. Simba alisema sintocheza mechi ya tarehe 8 mpaka nikaona watu wamewajibika.
Unapotosha vipi?
No, nisikilize. Kwani nakwambia msipotoshe umma, nisikilize. Simba alicheza, alisema sintocheza mechi ya tarehe 8. Sintocheza mechi hii ya tarehe 8 mpaka nikaona kuna watu wamewajibisha. Je, mechi ya tarehe 8 Simba alicheza?
Hakucheza, lakini
Basi.
Mandala sasa watu hawajawajibishwa bado, ndo wanachokitaka.
Nisikilize. Simba kusema sichezi mechi ya tarehe 15. Simba alisema sichezi mechi ya tarehe 8. Na kweli Simba siku ile ile akampangua kikosi mpaka hawa wajibike.
Mpaka kuna neno mpaka
Tafsiri sahihi kitovu chake, majibu ya Simba yalipatikana baada ya bodi ya ligi kugairisha mechi. Pale Simba akafurahi kwa sababu wamesikilizwa matakwa yao.
kwamba alishapatikana sasa Mandala pale.
Kwa hiyo kama Simba amesikilizwa matakwa yao na wameheshimika, Simba kwa hana tena ugomvi wa bodi ya ligi. Hawa watu watafutwe, wasitafutwe, lakini matakwa haya tarehe 8 kuto kucheza ametimia kwamba hatutocheza. Na kweli hakucheza na mechi iligairishwa. Si ndio?
Ndio.
Sikiliza. Waambieni Yanga kama wamechoka kucheza mpira Tanzania, waende wakatafute ligi ya kucheza.
Mandala unawaambiaje Yanga?
Waambie Yanga kama mpira wa Tanzania wameuchoka kucheza, watafute kichaka cha kwenda kucheza ligi yao.
Ligi si ndio hii?
Sisi tuna mpira wetu. Spain wana mpira wao, England wana mpira wao. Tunafanana baadhi ya vitu, ila kuna vitu vingi tunatofautiana. Mpira wa Tanzania haswa hizi vilabu vya Simba na Yanga, kanuni na sheria inatumika katika asilimia 35.5. Asilimia 74.5 zote ni busara.
Sasa uone kama tunaopoteza mpira kwa staili hiyo.
Kwa nini usipotee miaka yote? Kipindi Yanga anaenda kucheza anachukua bingwa matatu mfululizo, kwa nini usipotee mpira? Kwa hiyo kimsimua na ubingwa achukui ndio atakafuata kanuni na sheria.
Sasa achukui vipi, si ndio anaongoza pale?
Kisha ubingwa wanaochukui. Kipindi kile anachukua ubingwa yeye, anabeba beba magoli ya ovyo ovyo, anabeba beba mapointi ovyo ovyo kwa haoni kama ligi inakosea. Yanga waache akili za kitoto.
Wao wamesema mpaka sasa hivi kwanza hawachezi, alafu mechi za ligi mbili hawachezi, fainali ya CRDB kwanza wanawadai kwanza CRDB wanasema.
Nikuuliza swali hapo hapo rahisi. Rahisi sana.
Uliza.
Ashumu, fikiria hapo sasa, nakupa swali uwaze. Yanga wasimame na msimamo wao hatuchezi. Bodi ya ligi wasimame na msimamo wao kama jana vile. Dabi ipo pale pale.
Unaona bodi ya ligi atawapa point Simba?
No. Hey, nisikilize. Kila mtu asimame na msimamo wake. Ifike tarehe 15 kweli Simba aende uwanjani. Ashumu hapo. Yanga kweli hapo kwenye pointi 15. Simba kweli hapo pointi 3. Kwa akili yako Yanga atafanya nini bodi ya ligi?
Wao wataenda juu zaidi huko.
Wapi?
Skasi huko wanapoendaga.
Si washaenda? Si washaenda?
Si wanaenda tena?
Kufanya nini?
Fuatilia.
Kwa hiyo kasi akili hawana, wasikilize Yanga tu kila siku. Yaani waache kufanya kazi zao huko. Nisikilize, kasi ni mahakama ya mpira duniani. Waache kufuatilia kazi za Man City za nani kila siku, wasikilize Yanga tu.
Yanga alipoenda kasi wakaambiwa toeni upumbavu wenu.
Mandala,
Yanga ameambiwa kasi, upumbavu wenu toeni upelekeni huko huko. Sisi hatusikizi hizi kesi. Waambieni Yanga, kwambieni ukweli walichoambiwa kasi.
kwani hawana haki ya kwenda huko?
Waambie Yanga wakwambieni ukweli wamejibiwa nini kasi. Kama kweli Yanga alipewa majibu mazuri kasi, asingekuja kutishia watu hapa. Wape majibu mazuri kasi, utakuja kutishia watu hapa. Yanga sawa sawa, kuna ule msemo kelele za chura zimzui tembo kunywa maji. Yaani Yanga sawa sawa na mpiga mbuzi gitaa. Yaani dabi ipo pale pale.
Kwenye dabi ile ilogairishwa ile, mnasema kuna mtu alitumwa.
Sisi dabi, nisikilize. Sisi tumeibadilisha dabi Simba Day.
Dabi na kwa Simba Day.
Sawa haji. Na nakuja si wana Simba tunaenda kula sikukuu, tunaenda kuenjoy. Twende taifa tukaenjoy. Mama, twende
Wanasema ile dabi ya tarehe 8 ile kuna mtu katoka juu kwa alipiga simu.
nani kasema?
Wenyewe bodi ya ligi kwenye kikao.
Wapi ulimsikia utakamatwa? Ulimsikia nani kasema?
Si tumenukuu, nimenukuu.
Nani? Msimezeshe mtu maneno.
Kwani Ally Kamwe jana
Kwani Boyman nani Kasongo jana aliongea hajaongea?
Kasongo aliongea.
Alikuthibitishia hiyo?
Sasa kuna mengine ya kuyasema pale.
No, nakuuliza swali. Ulimsikia Kasongo anaongea?
Mandala, kwani kile kikao sikifanyika bodi ya ligi na Yanga?
Wewe ulikuwepo kwenye kikao?
Tulikuwepo.
Ulimsikia?
So ndani.
Ah, nakuuliza swali. Mwandishi, tumia taaluma yako. Usije kuingia kwenye mtego. Yanga anatafuta mtu kufa naye.
Sasa Yanga wale
Nakuuliza yeye swali. Ulimsikia bodi ya ligi? Ulimsikia Kasongo anasema hilo kitu, ulikisikia?
nimemsikia msemaji wa Young African.
Huyo ndo aliongea. Huyo ndo alosema.
Yes, alikuwepo kwenye kikao
Yeye ndo kasema.
alikuwepo kwenye,
Ndio aliyosema ni Ally Kamwe. Kasongo akuongea maneno. Kasongo akasema nimepokea mambo manne ya Yanga.
ndio.
Kayataja, kaongea mambo mengi, hakusema kama kuna kiongozi mkuu wa serikali si kafunga geti. Aliongea ni Ally Kamwe.
Alisema Mandala
Usimezeshe mtu maneno. Aliyosema nani? Hiyo kauli kaiongea wewe, umesikia kwa nani hiyo kauli?
Ally Kamwe.
Kwa hiyo jibu maiki asikie. Wewe hiyo kauli ulisikia wapi? Usifiche maneno, nyi waandishi bwana. Nisikilize.
Si tunanukuu tu hapa.
Usimpe mtu maneno. Aliyosema ni Ally Kamwe ndo kaongea kwenye mic na mwenyewe nimemsikia Ally Kamwe. Hakuna mtu alosikia. Sikumsikia mimi Kasongo kuongea maneno. Blaza, wanawaribu mpira Yanga. Kwa kauli za Ally Kamwe alizoziongea, FIFA akija kuzigundua hizi kauli, mpira unapigwa bani.
Ndio. Msimu ujao washiriki ligi.
Yanga wasipokuja, hiyo hapo taarifa. Waambie Yanga msipokuja tarehe 8, tarehe 15,
Ndio.
pointi 15 mnakatwa, pointi 3 anapewa Simba, magoli 3 anapewa Simba.
Ndio.
Mkisusa mechi mbili, pointi 30 tena zinakatwa.
Ulimsikia lakini msemaji akasema pointi ya Yanga ikatwi kizembe kama hivi.
Sasa yeye Ally Kamwe nani? Yeye ndo anatoa pointi. Ally Kamwe ni msemaji tu wa Yanga yule, yupo bodi ya ligi ishe.
Yanga watakubali?
Wewe Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga. Ally Kamwe nani kwenye mpira? Nani huu? Huu Ally Kamwe ni nani?
Msemaji.
Yeye si msemaji mpira yetu kama sisi. Sasa ataongea nini?
Awe
Wenye mpira wao wanakwambia Yanga anakatwa pointi 15. Wenye mpira wao bodi ya ligi.
lakini Mandala nayo unge Ally Kamwe anatoka ndani kwa
Sawa ndio, kwani Yanga ndo anapanga ligi? Wewe ratiba ya ligi unaipata kwa Yanga, unaipata wapi?
bodi ya ligi.
Sasa Yanga ndo mwenye ligi bwana. Yanga ligi yake. Yake. Waanzishe ligi yao, waache kutishia watu. Sikiliza, waambie Yanga hii Simba, waambie watonye. Hii Simba, waambie. Kakumbusheni Yanga, waambieni ile Simba bro. Mbona mashida kuambia ukweli?
Mbona kama mnakimbia kimbia hivi?
Waambieni ukweli Yanga kwamba hii Simba. Simba unstoppable. Simba unstoppable. Simba unstoppable. Haizuiliki.
Tarehe 8 amkuleta timu.
Wewe waambie hii Simba, Simba unstoppable.
Kwa hiyo Mandala, unaona nini kinaenda kutokea sakata hili kwanza ili kiujumla dabi?
Mimi naona tu Yanga kwenda kucheza shirikisho. Ndio ninachokiona. Kwa sababu atalimwa pointi 15, atakuja kugoma kucheza mechi hizo mbili, atapigwa 30 tena, hana haja kucheza ligi klabu bingwa, anaenda shirikisho.
Basi hamna future nyingine yoyote itatokea zaidi Yanga kwenda kucheza shirikisho.
Kwa kumalizia Mandala.
Wana Simba, tarehe 15 twendeni kwa Mkapa tukaenjoy, kuna Simba Day. Wana Simba, tarehe 15 tukutane kwa Mkapa, kuna Simba Day, tunaenda kuenjoy. Mwari kagoma kuja Mwari. Tarehe 15 Mwari kagoma kuja, Mwari kajifungia ndani Mwari. Tumemdai Mwari wetu, Mwari kagoma kuja. Tutampata tu sisi.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.